Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Hii ni taarifa ambayo hakuna Mtanzania awe Tanganyika ama Zanzibar angetamani kuisikia wala kuambiwa. Ni kufuatia kuuawa kwa majemedari wetu, wapambanaji wetu, watu waliojitolea kinguvu, kiakili na kivitendo kulilinda taifa la Tanzania, wazalendo na makamanda ambao wameamua kuacha familia zao, ndugu na jamaa na kujitoa kwa ajili ya taifa lao pendwa la Tanzania. Na kwa bahati mbaya sasa wameuawa katika mapigano wakiwa wanatekeleza moja ya jukumu lao la kulinda amani kule nchini DRC Congo ambapo kuna machafuko yanaendelea. Mungu awaweke sehemu pema peponi makamanda wetu hawa waliouawa Congo. Taarifa kamili ni kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetangaza kuwapoteza askari wake wawili na wengine wanne kujeruhiwa wakati wa ushiriki wake katika kulinda amani kwa mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika huko mashariki mwa DRC, SAMDRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa kundi la M23 wanaopambana na jeshi la DRC FARDC katika maeneo hayo.
Wakati.
Taarifa ya Februari 2, 2025 iliyotolewa na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudensia Gervas Ilonda imeeleza kuwa vifo hivyo vimetokea kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa kundi la M23 tarehe 24 na 28 Januari 2025 na kubainisha kuwa majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mjini Goma.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.